Karibu katika Ayo TV na millardayo.com. Taarifa hii inatokea mkoani Mara ambapo katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mara Bi Wambura Igembya anatuhumiwa kumteka na kisha kumpiga vibaya pamoja na kumjeruhi mwenyekiti wa chama hicho tawi la Kitaji C katika halmashauri ya manispaa ya Musoma mkoani Mara. Bi Wambura anadaiwa kufanya kitendo hicho cha ukatili dhidi ya mwenyekiti huyo Kulwa Makuka Maginga, ambapo tukio hilo anadaiwa kutokea siku ya Jumamosi wiki iliyopita katika barabara ya Serengeti mjini Musoma, kisha kudaiwa kukimbilia jijini Dodoma na baadaye Dar es Salaam. Akizungumza kwa shida akiwa katika chumba maalumu katika hospitali ya manispaa ya Musoma, kijana huyo amesema kuwa baada ya kutoka kwenye sherehe katika ukumbi ambao aliutaja, walipita maeneo ya baa ambayo pia aliitaja kwa ajili ya kuweza kuangalia burudani. Amesema akiwa na wenzake karibu na eneo hilo, lilifika gari aina ya Noah lenye namba za usajili T 374 EDH nyeupe yenye maandishi ya UVCCM mkoa wa Mara, ikiwa na watu waliojitambulisha kwake kwamba ni askari polisi ambao walimvuta na kumuingiza kwenye gari hilo kwa nguvu. Anadai kuwa baada ya kuingizwa kwenye gari hilo alimtambua Wambura ambaye alianza kumhoji. "Wewe Kulwa, kwa nini unanitukana kila leo? Hizo siasa zako za kumfanyia Mathayo leo ndo takiona cha moto." Amesema baada ya maelezo hayo ya Wambura, aliagiza vijana wale waliojiita askari polisi kuanza kumpiga huku akiomba msamaha ambao hata hivyo hawakukubaliana naye. Hata hivyo amesema wakati akishambuliwa aliendelea kupiga kelele huku gari likizunguka baadhi ya mitaa ambapo wenzake wakifuatilia huku akiwa na mawe. Baada ya kupiga yowe walimfungulia mlango na kumrusha nje barabarani. Kijana huyo ameuomba uongozi wa CCM mkoani Mara pamoja na vyombo vya dola kumsaidia ili haki iweze kutendeka. Na hapa na kusogezea video hii kumsikiliza kijana huyu wakati akizungumza alipokuwa hospitali wakati akipatiwa matibabu.
Gari ilifika, nilikuwa natokea ukumbi wa Mwembeni, ilikuwa kuna harusi. Baada ya hapo nikasema kwamba tupite barabara ya kontena tuingie kontena. Tuliingia mle kontena, ile muda wa kutoka nikawa nimesimama pale mbele barabarani, hao walikuwa nyuma yangu, nikiwa nimetangulia. Baada ya kuwa nimetangulia, gari ikafika ikasimama tu mbele yangu, sikujua, lakini alipokuwa nilimuona katibu Wambura, mwenyekiti wa vijana mkoa, alikuwa akivaa kofia nyeusi, shati ya kijivu, suruali nyeusi, akisema Kulwa ndo huyo hapo. Baada ya kusema Kulwa ndo huyo hapo, gari mlango ulifunguliwa na kushuka vijana wawili na kunishika na kunirusha ndani ya gari na kuwasha gari kuondoka. Baada ya hivyo kuondoka na mimi wakawa wanazunguka na mimi wananipiga. Walipokuwa wakiendelea kunipiga, Wambura akawa anasema kuwa wewe unanitolea matusi sana, na wewe kwa nini unamfanyia kampeni mbunge? Nikawa nawaombea mle samahani mbunge wa Musoma mjini Vedastus Manyinyi Mathayo. Baada ya hapo nikawa namuomba sana samahani, kama ndio hivyo anisamee, sitorudia. Lakini hakutaka kusikiliza msamaha wangu, hakutaka kunisikiliza, ndo akawa anaendelea kunipiga. Baada ya kuwa anaendelea kunipiga, tukafika mpaka maeneo ya barabara ya Mkendo. Baada tulipofika barabara ya Mkendo, gari ikageuza kurudi ile ile barabara ambayo walinichukulia hapo. Baada ya kufika kuna ile barabara ambayo walinichukulia hapo, nikawa napita. Hao waliona gari kipindi ilinichukua. Baada ya hapo nikupiga kelele, hao wakachukua mawe na kuifuatilia gari nyuma. Baada ya kufuatilia gari nyuma, Katibu Wambura tulifika maeneo ya Tupendane, akasema kwamba simamisha gari. Baada ya gari iliposimama, wakafungua mlango wakanisukumia nje. Kwa hiyo alinipiga buti la mgongo na kunisukumia nje, ndio mpaka hapo kuanguka, mpaka sasa nilipo hapo hospitali. Kwa mimi naomba sana viongozi wangu wa chama waliangalie swala hili, walichukulie juu ya swala hili serious, kwa sababu tunapelekea kwa kitendo kilichofanyiwa. Sijawahi mkosea na wala sijawahi kusimama naye au sijawahi mtukana au sijawahi anavyosema yeye, sijawahi. Mimi naomba sana mwenyekiti wangu, pia mwenyekiti wa chama mkoa Chande, mimi naomba sana asaidie na ingilie swala hili kati, ili niweze kusaidiwa na kupata haki yangu inayostahili.
Lakini Ayo TV na Millard Ayo hatukuishia hapo. Tumemtafuta katibu huyu ambaye anatuhumiwa kuhusika na tuhuma hizi, na haya ndiyo majibu yake wakati akizungumza na Ayo TV kwa njia ya simu. Halo katibu.
Abe, nakusikia.
Ndiyo, habari ya leo katibu?
Salama kwema.
Kwema, naitwa Chazi na piga simu kutoka Millard Ayo.
Eh.
Ndiyo katibu, bana samahani. Kuna taarifa tulipata kwamba kuna kiongozi mwenzako wa CCM huko wa chama alidai kwamba ameshambuliwa na alitekwa, na wewe pia ulikuwa ni miongoni mwao, kwamba yote mateso aliyopata labda kushambuliwa kwamba ilikuwa ni agizo kutoka kwako, na anasema aliweza kukutambua wewe pia. Pengine hili likoje katibu?
Hapana. Na mimi nimelisikia, nimeona kwenye mitandao, kwa hiyo sijahusika kwa hicho kitu kakaangu.
Lakini huyu ambaye anadai kushambuliwa pengine unamfahamu?
Siwezi kusema simfahamu, maana nimeona kwenye mtandao namfahamu huyo kijana, huyo mtoto ni vijana wa itifaki.
Ndio.
Kwanza ninajua vijana wa itifaki, sema wako mapacha.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi namfahamu, kumfahamu namfahamu. Ila siku hiyo, siku huo amesema nimemteka, mimi sikumuona, sikuonana naye.
Ndio.
Ndio.
Pengine haujajaribu labda kumtafuta, pengine kuzungumza baada ya kuona taarifa kwenye mitandao kama ambavyo unasema?
Nimeanza kuona taarifa kwenye mtandao Ijumaa, niko Dar es Salaam kwenye mkutano, kwenye vikao huko.
Ndio. Ndio.
Lakini kunauliza wanasema nimemteka Jumamosi kwa mkia Jumapili.
Ndio.
Jumapili mimi nilikuwa na tukio pale la Senate kimkoa. Kwa hiyo nilikuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Asubuhi tumefanya maandamano ya amani mpaka CCM. Nilikuwa kutwa nzima Jumapili. Jumatatu nilikuwepo Rorya.
Ndio.
Hapo hapo Rorya sawa sawa, niko Mara. Maana nimetoka baadaye nikaenda Rorya, tulikuwa na ziara. Jumanne niko Musoma.
Ndio.
Nirudi Rorya, nimetoka Rorya nirudi Musoma. Nimeondoka Jumanne usiku saa 2 baada ya kupata ujumbe kwamba kuna wito. Nimeondoka usiku Jumanne. Jumatano nimefika Dar es Salaam. Alhamisi, Ijumaa tunaona kwenye mtandao nipo kwenye vikao.
Ndio.
Sasa kumtafuta na hapo kwa watu siwezi kumtafuta, mara sasa namba ya simu.
Ndio.
Nikaisikia hiyo, nimeona baada ya watu wananipigia simu. Sasa basi haina shida. Sababu vyombo vipo vitachunguza. Kama nitabainika basi haina shida, atachukua hatua. Siwezi kufanya kitu kama hicho mimi.
Pengine sasa imekuathiri vipi mara baada ya kuona hizo taarifa?
Lazima uumie. Lakini japo kwa sababu najua ni siasa, kwenye siasa kuna shoti, kuna watu kutengenezana fitina. Na kuumia nimeumia, mimi lazima niathirike, niumie, nijisikie vibaya.
Pengine unadhani kwa nini hili limetokea na kama ni siasa, unadhani kwa nini limetokea kwako katibu?
Unaona?
Pengine
Siwezi kuelewa ni kwa sababu gani kama mtu ameamua kutengeneza hivyo ili wanitengeneze short, sijajua. Sema kilichofikishia tu kwamba mtoto amesema ametekwa, ametekwa akatupwa kwenye barabarani, amejikuta yuko hospitalini, lakini alinigundua mimi ninawaza sasa toka amepelekwa hospitalini Jumapili kutwa nzima nipo, Jumatatu nipo, leo anakuja kuonekana Ijumaa ndio anapelekwa hospitalini.
Baada ya kumsikiliza katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoani Mara mara baada ya tuhuma za kumteka mwanachama wa chama hicho, tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mara kama taarifa hizi zimefika ofisini kwake, na haya ndiyo majibu yake.
Kamanda, habari ya Jumapili.
Salama.
Naitwa Charles, napiga simu natoka Millard Ayo, mwandishi wa habari.
Unasemaje?
Kuna taarifa kwamba kuna kijana ambaye anadaiwa kushambuliwa na katibu wa UVCCM mkoani Mara. Pengine kamanda, hizi taarifa zimefika ofisini kwako?
Hizo taarifa nazifanyia kazi. Mimi mwenyewe nimepigiwa simu na mwandishi mmoja, ndio nazifanyia kazi. Tulieni, nitakapozikamilisha tawapa taarifa. Sasa nimetuma watu wanafuatilia. Kwa hiyo sina taarifa za moja kwa moja.
Ndio.
Kamilika nitawajulisha.
Haya, asante.
Haya.
Naam, na hayo ndio majibu ya kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mara. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi baki na Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles TZA.